Mimi nimesoma shule ya msingi, nimesoma O level, ni tofauti na nyie. Nyie mlikuwa mnasoma mje muwe madaktari, mje muwe mainjinia. Mimi nilikuwa nasoma ili nije Dar es Salaam. Yaani kupambana kwangu na shule na nini, nia ilikuwa ni moja, nije Dar. Na nilipambana. Bahati mbaya nilipomaliza form 4, shule nilizojaza zote ni za Dar, si Pugu, si Minaki, yani za Dar es Salaam. Bahati mbaya Bwana Mungu sio Mathayo, nikapelekwa Tarime. Yaani nimetoka Chato nikapelekwa Tarime. Nikasema okay sawa, haina shida. Nikasema haina shida, chuo. Kwa nikapambana Tarime kule, nikapambana, nikafaulu, nikamaliza, nikafaulu shule. Kwenye vyuo mimi nilikuwa najaza chuo chochote kilichopo Dar, hata kama kozi mimi sijui, mimi kipo Dar niwekewe. Sasa mwaka wetu kidogo TCU walipachua mambo. Yaani ulikuwa unawekewa chuo ambacho hatukujaza. Nikajikuta nimechaguliwa Mbeya Sauti. Alafu mimi na rafiki zangu kama watano wote tumechaguliwa kwenda wapi? Mbeya. Rafiki zangu wote wakafurahi kwamba company ile. Mimi nikawaambia siendi. Kwa sababu nikienda tu huko Mbeya ndoto ya kuja Dar imeisha. Nimefia hapo, nikasema siendi. Wao wakawa wameenda shule, wakawa wameenda Mbeya Sauti. Mimi sikwenda kwa sababu mimi kusoma kwangu sio kwenda chuo. Nimesoma ili niende wapi? Mungu Bwana sio Mathayo. Mwezi kama wa 11 kwa mara ya kwanza TCU wakatoa mfumo wa mtu kuomba kuhama chuo hata kama hajaenda chuoni. Wakatoa, nikaomba online. Chuo gani? Nikajazaga Duse na Mwalimu Nyerere. Kiko wapi? Kiko Dar, kiko Kigamboni. Ni Dar. Kikajaza. Basi kwa huruma za Mungu nikaja Duse. Kanisa la Yesu Bwana asifiwe. Nikatimiza ndoto yangu. Haleluya. Mimi nilikuwa naamini nikifika Dar natoboa. Amen. Kwa hiyo uko hapa ni kijana unakaa Dar es Salaam, Simba na Yanga ziko Dar. Ushirika wa Uhuru uko Dar. Sasa CBC iko Dar. Sasa Efata ipo Dar. Sasa unataka nini kingine sasa? Mimi ninaamini utafanikiwa na wazazi wako na walezi watafurahi kwa ajili yako katika jina la Yesu. Sasa Yesu akawaambia wale watumishi wayajalize yale mabarasi maji. Mabarasi ni matenki yale ya simenti ama matenki ya mawe. Tuliosoma shule za vijijini tunafahamu kule sijui siku hizi shule za siku hizi kwenye vyuo kuna matenki fulani hivi ya simenti ama matenki ya mawe. Tunafahamu yale yanaitwa mabarasi. Na kila barasi moja kwa miaka ile ya Wayahudi linaweza likabeba ndoo 3, 2, 3. Yesu akaamuru yajazwe maji. Yale maji yalipojazwa yale kwenye yale mabarasi, Yesu akayageuza yale maji yakawa divai. Wote hapa tunaelewa ya kwamba hakuna uhusiano wa jikoni na chooni. Hakuna uhusiano wa jikoni na washroom. Tunafahamu hilo jambo? Mama Musa, mama yangu mzazi, Mama Mussa akute ndoo ya bafuni iko tu jikoni, yaani haifanyi chochote, imeweka tu hapo jikoni mpaka yule mbwa aliyeleta apatikane. Na akipatikana mbwa gani kaleta hii? Hakuna uhusiano kati ya kula na kula, havihusiani kabisa. Ili siku hii Yesu akavihusianisha. Sasa nataka uone kitu hapa. Mabarasi ni kwa ajili ya kutawadha, ni kwa ajili ya watu kunawa, yametengwa yanakaa huko washroom. Kwa desturi ya Wayahudi, kinachobeba divai kinaitwa kiriba. Kiriba ndicho kinabeba divai lita 1 mpaka lita 3, na ndicho ambacho huwa kinaingia kwenye harusi kusevu ile divai. Siku hii kiriba na chenyewe ambacho huwa kinabeba divai kiliishiwa. Yale mabarashi ambayo hayafai kwa ajili ya Kwenye sherehe siku na menyewe yalibeba divai. Kwenye maisha kuna watu ni mabarasi. Leo hii hawafai, wanabeba maji. Maji ni kitu ambacho ni colorless, hakina rangi. Maji ni kitu ambacho ni tasteless, hakina ladha. Maisha yao hayana ladha, maisha yao hayana rangi. Rangi yao ni moja tu inajulikana, hawana, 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 hawana. Maisha yao ni ya kuchekwa, maisha yao ni ya kuzomewa, maisha yao wametengwa, wamewekwa mbali na vicheko na furaha, wanaishi mbali. Maisha yao hayana mbele wala nyuma. Hawa watu hawana hili, sio hili tu, na lile pia hawana. Watu wa aina hiyo na wao, kwa mujibu wa Yesu, na wao wana saa yao ya kubeba divai. Kama umekataliwa, umeumizwa, umesukumwa mbali, umesomewa, umechekwa, unaonekana si kitu, si chochote, usiku wa leo nikueleze ya kwamba na wewe kwa Yesu una saa yako. Na uzuri wa hawa watu, saa yao ikifika, saa yao ikifika huwa ina matokeo makubwa kuliko waliowatangulia.
Amina.
Kiriba kinabeba lita 2 mpaka 3 za divai, lakini saa ya mabarasi ikifika inabeba ndoo 2 mpaka 3. Ni maombi yangu kwa Bwana, wewe ambaye unaonekana ni mtu wa kawaida, saa yako ifike na wewe ubebe divai katika jina la Yesu. Kama kiriba kimekutangulia kwenye maisha, kama kuna watu wamekutangulia, waheshimu, wala huna haja ya kugombana nao. Kama kuna watu wanaimba vizuri kuliko wewe, waheshimu. Kama kuna watu wanafanya vizuri biashara kuliko wewe, waheshimu. Kama kuna watu wanafanya vizuri kwenye siasa kuliko wewe, waheshimu. Lakini amini hili ya kwamba na wewe saa yako itafika.
Amina.
Na muda wako ukifika, wewe utakuwa na matokeo makubwa kuliko waliokutangulia.
Amen.
Kwenye maisha, kitu ambacho hamfahamu hiki ni kwamba watu wanaokujaga baadaye huwa wana matokeo makubwa kuliko waliotangulia.
Amina.
Watu wanaokujaga baadaye ndio huwa wanatawala kuliko wale waliowakuta. Kwenye uumbaji, mwanadamu aliumbwa wa mwisho. Mungu ajicheke kwa lolote kwamba labda umechelewa, kuna ani na mabarasi yana muda wake. Kwa Mungu huna haja ya ujione mnyonge kwa sababu kuna wenzako sio wamekuta. Una haja. Mimi nipo kwenye grupu moja la watumishi wa Mungu. Tupo kama 12 hivi. Wote wameoa kasoro mimi tu nimeingia kwa bahati mbaya kwenye ile grupu. Ila mimi naoa mwezi wa 9. Haleluya.
Amen.
Harusi tunayo bomba. Sasa ile grupu wakienda huko vacation wakipiga picha na wake zao, wameenda wapi, wanatuma mle kwenye ile grupu mapicha mengi. Wamekumbatiana na wake zao, sio nini. Kila anayetuma anaandika Mwalimu Musa Musa, ona, angalia, ona. Yaani ni kama wananilingishia. Kwa hiyo mimi huwa sigombani nao, wametangulia ndio, huwa sigombani nao. Ila nina mstari wangu wa Biblia lazima niwawekee. Nachukua ile Yohana 10 mstari wa 8, nachukua na watumia pale, alafu nazima data na raha. Ile Yohana inasema hivi, Yesu akawaambia wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Wote. Ni Yesu alisema wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Kwa kama nani ni mwizi. Wewe huwezi kunitisha na wizi wako. Ninakuheshimu. Kwa mujibu wa Yesu, waliomtangulia kimwili hapa duniani kwenye utumishi ni wezi. Kwa mujibu wa Yesu, kina Elia, kina Ibrahimu, kina Nuhu, kina Musa, kina wote ni wezi. Na ni kweli. Kwa mfano Nuhu alijenga safina. Ile safina ya Nuhu ni ya Kichina, ni ya plastiki. Ile safina ya Nuhu sio uji. Safina ya kweli ni Yesu.
Amen.
Ndio maana safina ya Nuhu kwa sababu ni ya Kichina kubadilika.
Maisha yako yanaweza kupokea mambo mema kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Divai ya mwisho ya Kristo Yesu si sawasawa na wanadamu. Yeye pia hata mwishoni huwa anatoa divai iliyo njema. Kwa ninaamini ya kwamba kwa njia ya Kristo Yesu, miezi ya mwisho wa mwaka huu, nusu ya mwisho ya mwaka huu, ikuletee mambo mema kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Niombe watu wa muziki waje tu wa vyombo. Mungu hafanani na watu. Mungu hafanani na watu. Hii ndio tofauti kati ya Yesu na sisi. Kwa Yesu, ukiwa unaishi, ukiwa uko hai, unaitwa Lazaro. Ukishakufa kwetu tunakuita hayati Lazaro, tunakuita marehemu Lazaro. Lakini kwa Yesu, ukiwa mzima, ukiwa unaumwa, ukiwa umekufa, bado ni Lazaro. Yesu akasema, rafiki yetu Lazaro amelala, nitakwenda nipate kumwamsha. Na alipofika Yesu akasema, Lazaro njoo nje. Hakusema hayati Lazaro, hakusema marehemu Lazaro, alisema Lazaro njoo nje. Kwa Yesu mwanzoni ni Lazaro, hata mwishoni pia ni Lazaro. Yesu anaweza kutupa mema. Yesu anaweza kutupa mema. Kwenye nusu hii ya mwisho wa mwaka huu tunaweza kupata mema kutoka kwa Yesu. Naomba usimame. Naomba mnisaidie mnipigie melody yoyote. Hiyo ni melody yoyote.
Kwa Bwana, sema kwa sauti, Bwana Yesu. Ongeza sauti yako, sema Bwana Yesu, kila divai dhaifu kwenye maisha yangu ninaikataa kwa damu ya Yesu. Mambo yote mabaya nusu ya pili ya mwaka huu ninayakataa kwa damu ya Yesu. Hasara ninaikataa, magonjwa ninayakataa, uharibifu ninaukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila jambo baya ambalo adui amelipanga kwenye maisha yangu, kwenye familia, ninalikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu kataa kwa imani, kataa kwa imani, kataa kwa imani. Setetele baba kapa baba baba. Imatatele baba shahataya. Kwa damu ya Yesu, divai dhaifu iliyoandaliwa na watu wabaya ninaikataa. Ninakataa magonjwa, ninakataa uharibifu,